Lakini ni ndani ya maeneo ambayo yamehifadhiwa. Lakini sasa tukija kwenye maeneo ambayo yapo nje ya udhibiti wa Wizara ya Maliasili na Utalii, na ndipo ambapo changamoto kubwa zinatokea kati ya binadamu na wanyama. Inatokana pia na kutofahamika kwa hayo mapito ya wanyama kwa maana ya shoroba, kwa sababu tuna mifano ya maeneo ambayo zimejengwa ofisi na taasisi za serikali katika mapito ya wanyama. Na mfano mzuri ambao umekuwa unatolewa ni ofisi ya mkuu wa wilaya ya Mvomero. Pale ilipojengwa ni mapito ya wanyama. Na naambiwa kuna nyakati inabidi inakuwa changamoto kidogo kwa mkuu wa wilaya na watumishi, kwa sababu tembo anapita pale.
Malengo makubwa kimsingi, kama mnavyofahamu kwamba Wizara ya Maliasili ina majukumu makubwa mawili. Jukumu la kwanza ni uhifadhi, kwa maana ya kuhifadhi maliasili zetu tulizonazo. Lakini jukumu la pili ni la kibiashara, kwa maana ya utalii na shughuli zinazoambatana na utalii. Kwa hiyo matarajio yetu makubwa ni kwamba kupitia kikao hiki cha leo tutaweza kuboresha hayo maeneo niliyoyasema, swala zima la uhifadhi, kwa maana kwamba kila wizara na kila sekta itakuwa na jukumu lake la kufanya katika kuhakikisha kwamba inafanya shughuli ya uhifadhi, lakini pia katika kuboresha masuala ya utalii na biashara ya utalii kwa ujumla wake.
Kwa hiyo shoroba hizo ni za miaka mingi na wameendelea kupita kwenye maeneo hayo, lakini kilichotokea ni kwamba miaka ya hivi karibuni kumekuwa na ongezeko la shughuli hizo kwenye maeneo kinga ya hifadhi, na hivyo ndio maana serikali kupitia kanuni za kuhifadhi shoroba na maeneo ya mitawanyiko ya wanyamapori za mwaka 2018 iliamua kuandaa mpango mkakati wa kutekeleza kanuni hizo.
Na shoroba hizi tuliziainisha kwa sababu aidha ya umuhimu wake mkubwa kiekolojia ama zina athari kubwa ya uharibifu, na endapo hatutochukua hatua thabiti kuweza kuzilinda, basi tunaweza tukapoteza maeneo haya miaka michache ijayo.